Ngoja nikueleza hii hapa, sio kama nataka mcheke, nazungumzia maisha halisi tunayoishi. Viwango vya ujazo viko chini, viko chini. Wengine mnakuja kuombea hapa kanisani, yaani ukifika hapa ndio askofu akishazungumza kwa namna hii unasikia kujaa pumzi, unasikia ngoja sasa nikanene hapa na nene hapa. Ukitoka hapa ukirudi kule nyumbani, maisha kama kawaida, sengenya, tukana, danganya, na kile ulichonena hapa chote unakipoteza. Sasa kwa nini jini asije? Mlango uko wazi. Sasa nataka uelewe kwamba si kila anayepata tatizo ni kwa sababu amempa ibilisi nafasi. Ninachokifahamu katika utumishi wangu wa miaka mingi, jinsi tunavyoingia katika imani ya wokovu,tatizo linaanzia hapo. Umeingia katika wokovu kupitia mlango gani? Ninaposema mlango, maana yake umepokeaje wokovu chini ya huduma gani na ikiwa na viwango gani vya upako wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu tatizo wakati mwingine sio waamini, tatizo ni watumishi. Nikija hapa nikapiga porojo, mtacheka, mtavunjika mbavu, mtaondoka, lakini huku mnapiga miayo ya majini.